Asante sana. Tunaendelea kusonga mbele, ni ndani ya sehemu ya 13 wanaita Wolf Disaster. Picha inazidi kusonga mbele pale Universal Studio, ni jumba la burudani na ni kupitia 0654860881. Hayo hapo ndio mawasiliano ya Universal Studio. Pia utanipata kupitia 0712526872. Acha tuendelee kuongeza ongeza kidogo mafans na wigo kuwafanya wadau wapate burudani zilizo bora kabisa. Lakini pia kama ni mdau nawe pia unaweza tu kujiunga na group WhatsApp yangu kule kupata picha zilizokuwa bora, picha zote za kijanja zaidi kwa njia ya link. Na kama wa kupitia YouTube channel pia wewe tu kupitia 0712526872 ndani ni namba ya WhatsApp group kule. Unatuma neno niunge kwenda namba hiyo. Ukijitambulisha unaitwa nani, uko wapi, basi inakuwa poa sana. Unaungwa faster tu. Unakuwa unapata movie kule, unapata vitu vizuri kule, unakuwa ni fans. Unaweza ukatoa maoni na ushauri pia. Na vitu vingine vingi tu vinaweza vikafuatwa kama utaratibu utakuwa ni mzuri zaidi. Kama kawaida tu ni sawa. Sehemu ya 13. Tunasonga mbele. Wanaita Wolf Disaster katika sehemu ya 13 ni pale Universal Studio, kisima cha burudani. Twende sawa kama kawaida. Basi tuanze hapa wanaporudi baada ya kugundua kwamba kama vile kuna mchezo mchafu umechezwa hapa, wanarudi sasa. Wakati huo babu naye tayari alikuwa ameshaandaa timu yake. Wanatoka na mtoto sasa, wanaamua kuondoka gani? Wanaamua kuondoka naye. Tayari bwana mdogo Yimao anakuja akiwa yuko na Changuin kule. Lakini wakati huo binti akiwa bibi wanamuita Manli pamoja na mzee wake yule wanamuita Li Chin, mzee wa maplani, wakiwa wako na mtoto wanamuita Chaumoi, wanaondoka naye. Jamaa anakuja fasta kwa ajili ya kuja kuzuia huu msafara, kama atafanikiwa kuweza kuzuia huu msafara. Na wao wanatakiwa waiwai ile meli kubwa kule. Ngome inasepa, lakini kabla hajafika mbali pale pale mzee akavamiwa. Bwana, zikapigwa risasi pale pale. Sasa yule binti ndo huyu hapa. Yule binti ndo huyu hapa sasa. Anataka kummaliza mtaalamu wetu. Anamlenga mtaalamu Yimao. Anamlenga mtaalamu Yimao. Anamlenga mtaalamu Yimao. Anataka kummaliza, anajua huyu ndo kizuizi huyu. Huyu ndiye mtu ambaye anayezuiaga ili asimpate yule mtoto. Ikapigwa chuma hewani, ikamkuta Yimao. Watu wote wameona. Kama atakufa yule basi wao pia rahisi kumpata mtoto. Sababu anaambia mpumbavu ni wewe, tushapata zali tunaondoka na mtoto, nataka turudi kumsaidia mtu. Cha ujinga mtoto wewe.
怎么在这里？
Anasema babu, fahamu ni mtu raia mwema.
师傅，你说过我们做这行只劫财不
Mimi sioni umuhimu wa kuweza kuhangaikia pesa hali ya kuwa nafsi ya mtu inapotea babu.
10块啊！
Haiwezekani. Babu ambaye wewe usitake kunivuruga. Nimeishi miaka 69 bila utajiri.
没有什么
Huu mwaka 70 nakosaje utajiri kizembe hivi we? Hey. Utajiri msimu wangu huu, acha nijifedede mwisho mwisho. Twende tumpeleke mtoto tukapate hela huko.
好的。
Twende twende twende.
哎，你脸怎么这？
Yaani wewe unataka kurudi? Jifute machozi basi. Unataka kurudi, unataka kurudi vipi wewe?
Binti alikuwa anajisikia vibaya baada ya kuona Yimao amepigwa risasi. Aligundua si binadamu, Yimao ni muungwana sana. Inakuwaje wao wanamsnitch?
天师，应天师，醒醒！去城外医务室，快啊！
Anasema hakuna haja ya kuniangalia, fanyeni haraka tumpe msaada jamaa.
应天师，
Tafuteni msaada haraka. Mchizi tayari amepigwa risasi. Yimao. Mtaalam Sanguine alikuwa akijaribu kumsaidia kwa namna moja ama nyingine.
天师，天师！
Alijitahidi sana kumwamsha, lakini mambo ni mazito.
哎，
Tayari sasa. Hehe.
来，
Babu we. Nagonea donge. Babu sasa anajua utajiri tayari. Kama amempata huyu mtoto sasa utajiri tayari.
啊，师傅，来，谢谢啊。
Mara mzee, asante, pesa yako ya. Haya. Haina shida, safari njema. Mzee kahesabu mpunga wake, kalipo mpunga wa maana, maana kawaida waga anampaga tu 3,000 5,000.
你就
Leo kapigwa mpunga mwenyewe haelewi.
爸，
Haifanyie nini ile hela.
嘴巴。
Haya.
担心。
Sasa nasema hivi, nyinyi ni watu wa aina gani? Kivipi? Amkuona mwenzenu amepigwa risasi? Inatuhusu nini sisi?
看，
Hebu sogea huko weka mdoli.
让你们看看，
Hapa ndo makazi yao. Hapa ndo walihifadhi usafiri wao. Usafiri unatolewa babake. Usafiri unatolewa babake. Watu wanaingia katika usafiri ili waweze kusipa. Wanaingia katika gari kwa ajili ya kuweza kuondoka sasa, baada ya kuwa tayari wamempata mtoto. Kilichobaki ni kwenda kumtia sokoni yule mtoto, kwenda kumuuza. Sasa angalia, yule binti anarudi hapo.
Boss，宿主被荔枝等
Bosi, kuna habari ambayo si nzuri na pia si mbaya sana.
不必
Ni habari gani unataka kuniletea itakayoweza kunifurahisha mimi?
强走的东西，
计划有变，
Anasema yule mtu aliyekuwa akimlinda sana yule mtoto, leo nimempiga risasi.
烧鸡心
Ni maana ya kwamba mtu yule itakuwa tayari amekufa.
汇报。山
Lakini kuna babu ambaye yule alikuwa amempa kazi wewe pamoja na mjukuu wake kumpata huyu mtoto, ndio aliyemchukua. Basi ni rahisi kumbe. Kwa hiyo anaamini kwamba kazi itakuwa ni rahisi sasa, kwa sababu yule babu wenyewe yule mgonjwa wa pumu yule, sasa ukimkimbiza kidogo tu tayari anatweta, na yule msichana muoga, ukimtisha kidogo tu nduki.
那么容
Kwa hiyo ni rahisi wao kumpata yule mtoto sasa, maana ilikuwa msumbufu huyu Yimao.
不得不
Ambia sasa nakupatia siku 3. Ndani ya siku 3 hakikisha unaniletea huyu mtoto hapa.
有什么风吹草动，
Na kama kuna chochote ambacho utakuwa unakihitaji
是。
utaniambia mapema. Ambia sawa mheshimiwa, hamna shaka. Mzee kinywaji chake kikubwa ni damu, Li Taiga. Kinywaji chake kikubwa ni damu. Haya. Bosi
消息都传出去了吗？
anasema kwa kweli sitotoka mpaka nipate kujua majibu ya huyu mtu, hali yake ikoje. Baada ya kupelekwa hospitali, mtaalamu
医生，怎么样？
dokta anaendeleaje mgonjwa?
暂无生命危险。
Tumefanikiwa kutoa risasi, na hata hivyo bado hajapata fahamu, ila tuna imani tutasimamia kuokoa maisha yake.
对呀，位置，这看似凶，但是
但是什么？
Nitashukuru sana daktari.
病人的身体形态和骨骼年龄都不同。
Lakini pia baada ya kuweza kutolewa kwa risasi hii na ikitokea akapata fahamu, mtu huyo atatakiwa akae kwa muda mrefu, kwa sababu risasi ile alikuwa amepigwa sehemu mbaya. Itatakiwa akae kwa muda mrefu bila kufanya kazi za nguvu.
这样的案例，我之前
Kwa hiyo lazima mzingatie mapema haya ambayo nayapata kuweza kuambia kabla hayajaja kufika mengine makubwa.
治疗方下重新制定。
我知道。
Anamwambia sawa, na imani nitazingatia hilo mheshimiwa.
上来说，无法给你准确的答案。
Nitawatakia kila la heri katika hiki na pia muhakikishe kwamba anafuatilia dawa.
那辛苦你了。
Nashukuru dokta. Hatujui tamati itakuwaje baada ya watu hawa kuwa tayari wamefanikiwa kuweza kumkomboa mtaalamu wetu, kumleta hospitali, walau bado yeye mwenyewe hajarudisha fahamu zake. Lakini mtaalamu yuko hospitali anauguza jeraha ambalo amepigwa risasi katika upande wake wa bega, upande wa ubavu, mkono wake wa kushoto. Na kule upande wa pili safari ilikuwa ikiendelea. Nadhani itakuwa ni babu pamoja na mjukuu wake Manili na yule bwana mdogo ambaye alikuwa ni mtu anayemtaka pia huyu mtoto ili ampeleke kwa bwana Lee Tiger. Hey. Sasa wakiwa njiani, dogo anauliza, jamani, eti kabla mjaweza kumpeleka huyu mtoto mnakotaka, niambieni mnataka bei gani? Babu si akaropoka milioni 500. Babu, wewe mfunge mdomo wako bwana. Jamaa akapiga hesabu milioni 500. Milioni 500. Aya, tajua babu anataka milioni 500. Wanakuja naye huku ndani.
进来。
Karibuni. Sijui kama wataipata hiyo hela ama inakuwaje. Ndani ya mjengo.
师傅，荔枝，那我先回屋了。
Masa, nadhani hapa ni sehemu nzuri ya nyinyi kupumzika.
你安置完也早点歇着吧。
Hakikisha huyo mtoto haondoki huyo. Hey. Yoga buruga hapa mkaniambia asubuhi mtoto katogomea. Wa? Akai mtu. Mtakula babanzi. Sasa mtoto akiwa yuko ndani anaanza kuweseka kwa sababu Yemao hayupo. Na binti ameambiwa ahakikishe huyu mtoto haondoki. Nadhani huenda itakuwa na hali ya joto kidogo, itakuwa na kama homa mtoto. Binti alianza kumkandakanda kuweza kupunguza joto ya mwili ya mtoto. Somoi. Zile purukushani purukushani za hapa na pale nini zimempelekea mtoto kuwa na homa.
荔枝啊，我只是伪造了现场。
Binti yangu, kwa nini ulikuwa unataka turudi wakati tayari tumefanikiwa kumpata mtoto?
这山田总
Alikuwa unafahamu kipindi chote tulikuwa tunatafuta plani ya kumpata mtoto.
也不知道为什么。
Nimeshangaa sana mjukuu wangu kusikia hicho, ananiambia oh, turudi tukamsaidia yule mtu. Mbona ujamaa naye gani? Babu, nimeumia nafsi kuona tumeshindwa kumsaidia Yimao.
长长脑，
Hebu achana naye.
师傅回去歇着了。
Babu yako anasema maisha yako sasa utajiri yanakuja. Ah, babu we. Hem, tuangalie sehemu inayofuata. Babu, inakuwaje mzee wa maplani we babu we? Hatari sana. Babu kama huyu bwana ananoga, asikwambiege mtu. Babu kama huyu ni raha. Maana ni babu ambaye anayekupelekea kuupata utajiri muda wowote. Anafaa sana. Big up sana babu.
干嘛呢？大清早的。
哎，嘿嘿嘿，没什么，我就是看看小。
Babu analetewa chai anakwambia hata hamu ya kula sina.
Yaani nina furaha kweli kweli nimempata huyu mtoto. Hata njaa sisikii hapa nilipo nakwambia. Sisikii kabisa njaa. Hehe.
出去啊！
啊，
Ah, babu bwana.
宿主这个。
Mlinde huyo mtoto huyo bwana. Hakikisha unamlinda huyo mtoto. Asiende kokote. Tumeelewana vizuri eh? Emtuone ataweza kumlinda binti. Na vipi kuhusu mtaalamu wangu anamuita Yimao? Hali yake itakuwaje? Hii pesa milioni 500 ataipataje? Hatujafahamu. Tukutane sehemu ya 12, ya 14. Kujua kinachopata kuweza kuendelea. Ikiwa ni sehemu ya 13 hii hapa kama kawaida za tuko Likoma na Agri pale ndani ya Kariakoo. Universal Studio, kisima cha burudani. Tuonane katika sehemu ya 14 kujua kinachoendelea, ikiwa ni sehemu ya 13 inaishia hapa.
遇天狼，宿命轮回，我在此处守望，追逐着残阳，何处是你的方向？倒影苍苍，留住你无忧模样。千秋岁月，不过几代。